Online TV.
Mheshimiwa Mbunge, baada ya kutafuta mtandao tu kukupa taarifa ya message ya kwanza ya kuhusu maji haya ya daraja la Difinga, narudi tena pale hapa darajani nakuta daraja lile la chuma ambao ulilikarabati hivi karibuni nalo limeondoka kama unavyoliona kwenye picha hii. Daraja liko bondeni, limeshushwa bondeni kule, lote limeondoka. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi hapa Difinga hakuna daraja lolote, ile la zege limeondoka na ile la chuma pia nalo limeondoka kama unavyoona kwenye picha hii. Maji haya ni mengi, ni mengi, mengi, mengi kweli kweli. Mheshimiwa Mbunge, mawasiliano ya barabara hii ya Kibati Tuliani kuanzia sasa hivi hakuna mawasiliano ya barabara kwa pikipiki wala kwa gari, hata kwa mtembea kwa miguu hana kwa kupita. Na sidhani bila juhudi zako wewe mbunge wa Mvomero, wananchi hao wa kata ya Kibati na Pemba watakuwa wafanye safari yoyote ya kutoka Kibati au Pemba kuelekea Morogoro mjini au Tuliani kwa sababu ya changamoto hii ya barabara. Na hiyo nakuomba Mheshimiwa Mbunge, kwa nafasi yako ulionayo uichukulie jambo la daraja hili la Difinga kama changamoto kubwa sana, kuwaeleza viongozi wako ngazi za juu wakusaidie kuja kuliona na kulikarabati daraja hili ili wananchi wako wa kata ya Kibati na Pemba na maeneo ya wilaya ya Kilindi wapate wepesi wa kupita tena kwenye daraja hii, wapate mawasiliano ya kutenda Tuliani kwa ajili ya hospitali na kwenda Morogoro mjini kwa kufanya matibabu yao mengine. Hali ni hii unayoiona, nimekuja kukutaarifu mara ya kwanza na kuja sasa hivi daraja lile la chuma nalo limeshaondoka kama unavyojionea wingi wa maji iliyokuwepo kwenye picha hii. Asante Mheshimiwa Mbunge kwa taarifa. Naitwa Habibu Mhadu, mpiganaji wako wa wana CCM wa kata ya Kibati.